Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV. Alhamdulillah, ni Ijumaa nyingine nzuri kabisa ambayo tunakutana hapa katika kipindi cha dini ya Kiislamu tukiweza kufanya tafakuri kuhusiana na yale ambayo tumeamrishwa kuyafanya na yale ambayo tumekatazwa kuyafanya. Na siku ya leo utakuwa nami Shaban Maulidi kama ilivyo ada, na panapo majaliwa insha Allah tusafiri pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Na leo mada yetu tutazungumzia ndoa, na kama kawaida tupo na Ustadhi Masoud Mselem ambaye yeye ndiye atakuwa mfafanuzi wa mada hii. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kuyapata kuhusiana na ndoa. Najua ni swala ambalo kila mtu linamgusa kwa namna moja ama nyingine, ama kwa namna zote zile. Kwa hiyo tufuatane pamoja mpaka tamati. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko na Ustadhi Masoud Mselem tukizungumza kuhusiana na ndoa, na kama unavyomuona ameshafika hapa. Ustadhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi inapatikana shehe.
Alhamdulillah.
Habari za mizunguko ya takriban juma zima?
La, tunashukuru alhamdulillah.
Sawa, karibu sana Mlimani TV.
Asante.
Bila shaka peshaanza kuwa nyumbani sasa.
Asante.
Sawa, ustadhi, tunazungumzia kuhusiana na ndoa. Sisi vijana kama mimi ama wenye rika kama langu, tunakuwa wengine tunatamani sana kuingia katika ndoa, na wengine tayari wameshaingia, ila wengine wamekuwa wakiwa na hofu katika swala la ndoa. Lakini kwa mtazamo pia kuna ndoa ambazo sasa hivi zimetengenezwa kwa maana ya mahusiano, watu wamejihalalishia hivyo. Labda awali kabla tujakwenda mbali zaidi, tufahamu kwanza dhana ya ndoa katika muktadha wa dini ya Kiislamu. Ndoa ni nini?
Asante sana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu mwendesha kipindi na ndugu watazamaji, tunapozungumzia ndoa katika muktadha wa dini ya Kiislamu, nasema labda tuseme kwa maana hii kwamba ni aina ya mkataba kwa mujibu wa fiqh ya Kiislamu. Tuseme hivyo kwa ufupi, ni aina fulani ya mkataba kwa mujibu wa fiqh ya Kiislamu, maanake vigezo ni kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Maafikiano hayo na mtangamano huo unawaruhusu kuishi pamoja kama mke na mume. Hii ndiyo ndoa Kiislamu. Na labda niseme kwamba si tu katika Uislamu, nadhani katika wanadamu kwa jumla, vile vigezo takriban vinakuwa vinafanana kwa namna moja au nyingine. Labda na hii na katika Uislamu, ikiwa watu hawakuwa Waislamu kabla, lakini wakaingia ndani ya Uislamu na wakawa wameoana katika kule walikotoka, basi Uislamu wakiingia ndani ya Uislamu huwa hawana haja tena ya kuoana. Takriban nadhani katika upande wa kibinadamu kama hivi vigezo vinafanana fanana. Kwa hivyo hiyo ndiyo tafsiri kwa ufupi kabisa kwamba ni aina ya mafungamano au mjumuiko baina ya mwanamke na mwanamume na kuwafanya yale yote ambayo mke na mume huwa wanayafanya, yani kuhalalishia. Hii ndiyo kwa ufupi kabisa.
Sadakta, bila shaka maana itakuwa imeeleweka kwa sababu umeizungumza katika lugha ambayo kila mmoja wetu atakuwa ameifahamu. Basi mtazamaji, baada ya kupata maana hiyo, ustadhi hapa atakwenda kutuambia moja kwa moja kwamba kuna uhusiano gani kati ya Uislamu na ndoa, ama ndoa katika muktadha wa Kiislamu inakuwaje ustadhi? Tueleze hapo.
Ndoa, Uislamu umehimiza sana ndoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kuna aya nyingi za Qur'ani ambazo zimekuja kuhimiza. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzungumzia hata ile historia ya waliotangulia mitume, anasema walakad arsalna bala billahi minash shaitani rajim walakad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tuliwatuma mitume kabla yako wewe na tuliwajalia wanawake na wana watoto. Yani wao walikuwa wakioa na vile vile walikuwa na watoto. Yani kuonyesha kwamba ikiwa jambo hili hata mitume waliokuwa wametangulia, na mitume asili wote ni silsila moja, mitume ni kama mnyororo mmoja, mitume wote wanakuwa wana mahusiano. Ndio maana akiondoka mtume fulani husema baada ya mimi atakuja mtume mwingine. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hili jambo ni taasisi kongwe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye Qur'ani vile vile ikaja ikatuhimiza tena kwamba nani, fankihu ma taba lakum minan nisa, Oeni mnaowapenda katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, ikiwa ni wawili, ikiwa ni watatu, ikiwa ni wanne. Imekuja kusisitiza hilo suala la kuoa. Aya nyingine akasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wale ambao waliokuwa hawajaozeshwa katika watu wenu. Yani suala zima la kuozeshwa watu, wanawake waozeshwe, sawa. Halafu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi, kwa mfano kuna hadithi Mtume akasema man tazawaja fakad istakmala nisfu din, yule mwenye kuoa ni kana kwamba amekamilisha nusu ya dini, kuonyesha ule ukubwa wa lile jambo. Si kwamba ni nini, lakini ni sura ya kuonyesha ukubwa wa lile jambo.
Naam.
Alafu hadithi nyingine maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, enyi mabarobaro ambao wana uwezo miongoni mwenu wa kuweza kumudu mambo ya msingi ya mke, basi na aoe. Sawa. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba oeni kwa wanawake ambao wana uzazi, ili niwe na watu wengi niweze kujifaharisha siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni suala ambalo Uislamu umekuja kulihimiza kwa kiasi kikubwa, na asili utaona kwamba Uislamu ni dini ya kimaumbile kwa sababu imekuja kukataa moja kwa moja suala la utawa. Sawa.
Utawa tukiwa tunamaanisha
Utawa ni ile hali ya kusema kwamba mimi ni mcha Mungu sioi. Sawa. Kwa hivyo fikra hii ya utawa yani ipo katika baadhi ya dini na baadhi ya madhehebu za dini nyingine, kwamba kuna watu watumishi, ili uwe mcha Mungu, yani ujitenge mbali na
kwamba huenda ndoa ikawa na mambo mengi yakakufanya basi usimtumikie Mungu vizuri, kwa hiyo kuiacha hii dhana inaitwa utawa.
utawa, yani kusema kwamba mimi mambo hayo ya sanifahamu ya mwanamke sina haja nayo. Sasa Uislamu unakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Huko mbele tutaona katika kuzungumzia lengo kuu la ndoa, lakini kimsingi ni kwamba unakubaliana na maumbile ya mwanadamu, yani vile mwanadamu alivyoumbwa maumbile yake, hauleti sheria, hauleti maelekezo ya kupingana na maumbile yake. Kwa hivyo ukaja ukalihimiza suala hili, na si hivyo tu, lakini ukasema kwamba ile dhana ya utawa ya kujitenga kwamba mtu hana haja ya mwanamke, Qur'ani ikasema kwamba ni bid'a, yani innovation, yani ni suala ambalo ni uzushi katika maumbile ya mwanadamu, ni kitu strange. Mwenyezi Mungu asema waruhubaniyatan ibtadauha, na ule utawa ambao baadhi ya dini wameuzua, yani ni innovation, yani ni kitu kigeni katika maumbile, hakicomply na maumbile ya mwanadamu. Hilo mmoja. Lakini na upande mwingine ndoa ina Uislamu umeihimiza kwa sababu ni taasisi ambayo imejenga, yani imekuja kuonyesha utukufu wa mwanadamu. Mwanadamu anahitaji taasisi ambayo ina nidhamu maalum. Kwa hivyo Uislamu umelihimiza suala hilo kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa kama mnyama akaishi shika shika huko kwenda huko. Mwanadamu lazima awe na mpangilio fulani na nidhamu maalum katika maisha yake. Kwa hivyo kijumla
Kwa maana ni tunaweza tukasema inakuwa inaonyesha ule ubora wa mwanadamu tofauti na viumbe wengine ambao sio wanadamu.
naam na viumbe wengine. Sasa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema walaqad karramna bani Adam, kwamba sisi tumemtukuza mno mwanadamu, wahamalnahum fil barri wal bahri, na tunambeba katika bara na bahari, warazaknahum min at-tayyibat, na tumemruzuku mwanadamu vitu vizuri. Yani mwanadamu daraja yake ni tofauti na mnyama, lazima awe na mpangilio, utaratibu na nidhamu fulani na utaratibu unaoeleweka katika mambo yake. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuhimiza ndoa kwa maana hiyo pana sana.
Sawa mtazamaji, bado tuko sako kwa bako na Ustadhi Masoud Mselem tukizungumzia kuhusiana na ndoa. Bila shaka ndoa ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilifurahia zaidi na linaleta faraja kabisa kama utajenga familia ambayo imepita huku katika ndoa. Lakini ustadhi, tunafahamu kwamba katika dhana hii ya ndoa kuna aina fulani za mahusiano ambazo zimo, kama nilivyozungumza awali kwamba kuna aina za ndoa ambazo sasa hivi zimezuka, zipo, watu wanafanya, lakini utaratibu pia katika dini unajulikana kwamba mtu anatakiwa kuwaje. Labda tuzungumzia hapo katika aina za mahusiano kama ndoa.
Kuna watu ambao au jamii ambazo wanaweza kuishi na mwanamke miaka nenda miaka rudi katika hali ya wanasema wanaangaliana, yani majaribio. Suala kama lile katika Uislamu halikubaliki. Na katika akili ya kawaida, suala la kuishi na mwanamke ambaye mnazaa watoto ambao yatashepu maisha yenu ya baadaye, Halafu suala lile ukalipa daraja kwamba unaingia katika hali ya majaribio. Kwa kweli ni suala ambalo katika mantiki ya akili, mantiki ya kawaida ni suala. Probation unaweza kuifanya katika kazi, kwamba huyu kijana kamaliza chuo kikuu, kafanya training, nimwangalie hapa miezi miwili mitatu. Lakini katika taasisi nyeti kama ile ambayo ina create watoto ambao baadaye watabeba majukumu yenu, ushanifahamu, ya kuangalia wazee, na pande mbili za familia zinaingiliana katika kizazi, halafu bado ukasema kwamba kuna hali fulani, kuna kipindi cha majaribio. Uislamu suala kama lile, Uislamu umelipa suala la ndoa ni suala kubwa. Kwa hivyo si suala la majaribio. Angalia, ukasema kwamba wewe angalia mwanamke, ushanifahamu. Mtume akasema kwamba mwanamke wengine huolewa kwa mali yake, wengine kwa nasabu yake, lakini tafuta mtu mwenye dini. Kwa hivyo angalia, maizi, hangaika, lakini unapoamua kuingia, umeingia katika masuala moja kwa moja, si suala la majaribio. Kwa hivyo kuna jamii au kuna mtazamo huo kwamba wanamfuga mwanamke, ushanifahamu, ukimuuliza kwamba nitamuoa, nitamuoa. Vile vile Uislamu au umekataa kabisa kabisa masuala hayo, mahusiano aina hiyo. Na nyingine ambayo ni maarufu, ambayo nadhani tumerithi katika sheria za Kiingereza, ambayo leo ukisoma sociology upande wa ukisoma sheria family law katika upande wa inaitwa cohabitation, yani ni ile ndoa by implication, ambayo sheria nafikiri Tanzania ipo kwamba mwanamke na mwanamume wakiishi kwa muda fulani, sawa, basi inachukuliwa kwamba lau kutokezea mgogoro wote, jaji ata by implication, kwa sababu wameishi kwa muda fulani, inachukuliwa kwamba inahesabiwa kama kana kwamba walikuwa ndani ya ndoa. Nafikiri huu ni urathi wa sheria za Kiingereza ambazo tumefuata. Kwa hivyo ipo inaitwa ni sheria by implication. Kwa hivyo ikiwa mwanamume kaishi na mwanamke katika kama ni miaka miwili, sina hakika, lakini alafu baadaye ukatoka mgogoro, ushanifahamu, ikawa kaenda mahakamani, mwanamke anaweza kujustify, akajenga akaleta mashahidi kwamba mimi nimekaa na huyu bwana, imekuwa pika pakua lala amka pamoja kwa muda wa kipindi fulani. Kwa hivyo sheria inaweza kusema kwamba by implication ikamchukulia kwamba yule nilikuwa ni mkewe. Katika Uislamu hakuna vitu kama hivyo. Ushanifahamu, Uislamu umeweka fixed vigezo vya ndoa, na vikikamilika basi ndoa imekamilika na inahesabiwa kwa ndoa.
So Dakta Ustadhi, tumeona sasa kwenye aina za mahusiano kama ndoa inayokubalika na isiyokubalika. Mengi umeyazungumza hapa ni yale ambayo hayakubaliki. Labda nafahamu kuna aina ambayo kama ulivyozungumza mwanzoni ile ndio inayokubalika. Lakini sasa tutazame lengo kuu la ndoa ni lipi hasa?
Moja katika hisia tulionayo ya kimaumbile ya ndani ni mwanadamu anapenda aendeleze na hifadhi kizazi. Na hii utaihisi vipi? Utaihisi kwamba mtu huwa anakuwa yupo karibu na ndugu zake, sawa, na mtu kama ana jamaa wachache au wamemwacha jamaa yake hujisikia hali ya unyonge. Yani anahisi kwamba kuna kitu kinaitwa, anahisi kwamba kuwe kuna hali ya mjumuiko wa kiundugu, ikiwemo vile vile kuwa na watoto wake. Hii ni suala ambalo mwanadamu tumejaliwa hivyo. Kwa hivyo lengo kuu la ndoa ni kushibisha ghariza hii ya kuendeleza kizazi, licha ya kwamba tunashibisha na yale matamanio, lakini ukiangalia yale matamanio ni njia tu, kama vile ambavyo wewe unakula utaona mdomoni patamu, lakini dhamira lishibe tumbo.
Iende tumboni kule.
Kwa hivyo tunapata ladha, ushanifahamu, ile ya matendo ya kijinsia, lakini lengo kuu hasa ni wanadamu waendelee kuwepo katika ulimwengu kwa kupitia njia ya ndoa, na wanadamu wa taasisi ya ndoa iweze kuendeleza na kusimamia kizazi, licha ya kwamba kunapatikana na mambo mengine kadhaa wa kadhaa ndani yake, sawa, lakini sio main objective, ni ile ni njia ya ladha ambayo ya kuendea kule.
So Dakta, mtazamaji, bila shaka umesikia lengo kuu la ndoa ni nini. Sababu kubwa tunaambia ni kimaumbile, lakini vile vile kushibisha ile ghariza ama tunaweza tukasema hisia katika lugha ya Kiswahili. Lakini hilo ndio lengo kubwa la ndoa. Lakini kitu ambacho tunakwenda kukitazama sasa hivi ama kukifahamu ama tunataka kukifahamu kutoka kwa Ustadhi Masoud Mselem ni kuhusiana na mambo makubwa ambayo yanapatikana katika ndoa. Ni yapi Ustadhi?
Ndani ya ndoa kuna mambo mengi. Licha ya kuendeleza kizazi, ndoa ndiyo taasisi ambayo inakuja kudefine mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano, inakuja kuweka wazi utaratibu unaoeleweka katika mambo yafuatayo. Kwanza, suala la uwalii. Nini uwalii? Uwalii Kwa muktadha huu, ni nani ana haki ya kumuozesha nani, ya kumsimamia mambo yake nani? Kwa hivyo ndani ya ndoa anajulikana kwamba huyu dada yake fulani wamezaliwa tumbo moja, baba yao mmoja, sawa. Kwa hivyo baba anapofariki, kaka atakuwa katika sheria ya Kiislamu ana nafasi ya uwalii ya kuweza kumuozesha ndugu yake. Lakini ikiwa hakuna ndoa, shaifahamu, huu utata utazuka, huu utazuka. Na leo watoto wanaozaliwa nje ya ndoa wanakuwa inabidi wapate idhini ya makadhi. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuweka ile ndoa kwanza, kulinda suala hili la uwalii la kwanza, lakini la pili vile vile suala la urathi,
Kwa maana ya kwenda kurithi.
kurithi. Sasa utajua kwamba mtoto huyu baba yake nani, ushanifahamu, babu yake nani. Kwa hivyo ikiwa hakuna, ama atarithishwa mtoto siye, ushanifahamu, au ule urithi utakuwa unakwenda shaghala baghala. Hilo jengine. Lakini jengine ni suala zima la responsibility. Ndoa inakuja kuja kurahisisha upande wa majukumu. Kurahisisha vipi? Unapozaa mtoto wa kiume au asiyekuwa wa kiume, maana yake ni kwamba ikiwa wewe una dada yako ambao wao wanakuwa shangazi yao na wazazi wenu wamefariki, asili wewe kaka ndo ulikuwa una jukumu la kumwangalia dada yako. Ukifariki wewe, watoto wako wanachukua nafasi yako wewe umwangalie shangazi yao. Sawa? Sasa ile ndoa ndo inakuja kudefine kwamba ni nani ana jukumu la kumwangalia nani. Sawa? Ikiwa hakuna ndoa itakuwa shaghala baghala.
Sadakta.
Kwa hivyo inajulikana kwamba ushanifahamu, kwani huyu baba alipofariki watoto wake ni kina nani? Watoto wake ni hawa. Kwa hivyo hawa ndio watu wa mwanzo ambao wamwangalie shangazi yao kama hakuzaa yeye. Ushafahamu? Kwa hivyo umekuja kuweka utaratibu kama huo ambao ni nidhamu nzuri kwa kweli ya kuifanya jamii kuwa na ustawi mzuri katika mambo yake mbalimbali katika upande wa kijamii. Na huko mbele tutaona pengine mazingatio makubwa zaidi, lakini haya ni baadhi ambayo yanapatikana, ushanifahamu. Wanapatikana watoto, lakini yanapatikana kubeba majukumu, kumpa mtu appropriate person, yani mtu anayehusika na jukumu lake kwa mujibu wa sheria. Huyu ni mtoto wa fulani, ushanifahamu, baba yake fulani, ushanifahamu. Kwa hivyo jukumu hili lilikuwa la baba yake, baba yake hayupo, atalichukua yeye. Naam.
Sadakta, lakini ustadhi, ni kurejeshi nyuma sasa katika kuiendea ndoa yenyewe.
Ndio.
Kwa kijana wa kiume tumeona pale kwamba ulisema kwamba barobaro akiwa tayari kuweza kukidhi yale majukumu ya kindoa basi aoe. Ni vitu gani huyu barobaro anatakiwa awe tayari kwa ajili ya sasa ya kuikurubia ama kuingia katika ndoa kabisa?
Sawa, swala zuri. Na hapa ndipo mahala ambapo watu wana wakati mwingine wanapakoroga, wanapafanya finyu au wanapafanya pakubwa. Kimsingi ni yale mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni kwamba kuweza kuwa na mahala pa kukaa, kuweza walau kupata, kuweza kummaintain mwanamke mke katika upande wa huduma za msingi, yani chakula. Tukisema ile katika ile hali ya kawaida, sio lazima kwamba ale biriana ni ushanifahamu, lakini vitu kama hivyo, yani chakula na mavazi yake, ile si lazima ile ya kila siku, lakini yale mambo ya msingi ambayo yanaeleweka katika jamii ni maarufu, kwamba kiwango fulani ushanifahamu, anaweza kukodi mtu chumba aka mbio mbio zake akapata chakula sawa cha siku na kuweza kumhudumia mke. Ni hayo yanayokusudiwa. Haikusudiwi kwamba uwe na gari mpaka ujenge nyumba yako mwenyewe. Haikusudiwi hivyo. Na ilau yatizama hivi tutachelewa sana.
Sababu watu wengine vitu kama hivyo vinakuja uzeeni, umri ushaenda
Kusema ukweli sasa ushanifahamu, ukiangalia katika hata hawa wazee wetu civil servant ambao wanafanya kazi serikalini, ushanifahamu, kujenga nyumba inakuwa ni mradi wa maisha yake yote, na anaweza kufariki nyinyi mkaendeleza ile nyumba.
kabisa.
Ukiachilia wakati kama huu ambao kidogo watumishi wa sasa kidogo wajanja, lakini wale wazee wetu sisi, ushanifahamu, Mimi mzee wangu kafanya kazi mpaka staafu, kafika polisi inspector, ushanifahamu. Nyumba yetu kule upande wa nyuma, maana kuna ile mbele na nyuma, ushanifahamu, bado imeezekwa makuti. Ushafahamu? Na alikuwa ni inspector wa polisi na anatembea na kile kifimbo. Ukiachilia huu ujanja wa sasa hivi, lakini hiyo ndio ilikuwa. Kwa hivyo ilikuwa ni suala la kujenga nyumba ni project ya maisha yake mpaka anastaafu. Sasa hivi kuna ujanja ujanja huu, ushanifahamu, mtu ana nyumba 5 6, lakini katika hali ya Miaka ya 80 na kidogo, wazee wetu tulikuwa ni katika hali kama hiyo tu. Mtu anafanya kazi, ushanifahamu, ana kijumba mpaka anastaafu na unamuona ana struggle, pengine labda kile kiinua mgongo chake ndio ataiweka ile nyumba katika hali ya kwa hivyo kimsingi ni yale mambo ya msingi, kuwa na mahala pa kukaa.
Katika mazingira mazuri
Si lazima pawe pako mwenyewe, sawa, si lazima iwe ni nyumba kubwa, ushanifahamu, lakini at least kuwa na stara ya yule mke, ushanifahamu, kuweza kupata walau chakula yako, ushanifahamu, na kivazi. Na kivazi si swala la kila siku kama chakula, ushanifahamu.
kama chakula.
Hayo ndio mambo ambayo ya msingi ambayo yanayotakikana, sio kwa maana pana hiyo ambayo watu wengine inawafanya washtuke sana.
Naam, mtazamaji, bila shaka kheri kubwa inaendelea kupatikana kulingana na mazungumzo haya ambayo tumeweka katika meza hii ndani ya kipindi cha dini ya Kiislamu kutokea hapa Mlimani TV, ambapo tuko sako kwa bako na Ustadhi Masoud Mselem na uko nami pia Shaban Maulidi. Tumeweza kutazama mambo mengi kuhusiana na ndoa, lakini sasa hivi nataka nijikite pia ustadhi katika muktadha ambao tuko nao sasa hivi. Mathalani kwa miaka hii tumeona kwamba kumekuwa kuna malalamiko, wengine wakisema kwamba labda kwa sababu tu ya kipato chao wanaachwa, wanawake wanapenda watu wenye pesa. Ili swala la ndoa kuwa zinavunjika vunjika ni kwa sababu tumetoka kwenye misingi ya dini inavyotaka kwamba misingi ya Uislamu inataka ndoa iwe hivi, ama ni jambo gani ambalo linasababisha kuwa na mazingira kama haya?
Katika suala hili watazamaji, kuna sababu kadhaa. Moja ni hiyo kwamba ile sensi ya kufahamu majukumu ya ndoa nayo imepungua, sawa. Yeah. Lakini upande mwingine ni kwamba maisha ya miaka ya nyuma, miaka ya 80 ya 70, kiwango cha hizi fikra za kigeni ambazo leo zimeathiri jamii yetu. Leo kuna fikra ya kimaslahi, kila kitu watu wanakiangalia, na hii si ni fikra ya kibepari, kila kitu kinaangaliwa katika angle ya kimaslahi, na hii imeathiri hata wakati mwingine hata katika interpretation za kidini. Mtu anaanza pengine ile swala kuiangalia, kuna mambo gani nitapata mazoezi. Ile haikuwa meant kwamba ni mazoezi, ile ni ibada kama ibada. Kwa hivyo kila kitu kimeangaliwa katika angle hiyo ya kimaslahi. Kwa hivyo mwanamke pengine anapokuja naye katika ndoa, ushanifahamu, anakuja naye katika angle hiyo ya kimaslahi, mpaka ule mume hushtuka, sawa, kwamba huyu kwa hivi alivyokuja, sawa. Kwa hivyo hiyo imetuathiri, sawa. Na upande mwingine leo vivazi kuna hali ya wanawake hawavai vivazi vizuri, stara haipo, interaction baina ya wanawake na wanaume ni kubwa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa ana mkewe lakini bado akawa ana ujanja ujanja mwingine wa kando, sawa.
Pembeni.
Lakini mwisho wa maneno, ambayo ni pointi muhimu watu kuikamata, kwamba sisi ni wanadamu, awe wanawake awe wanaume. Na kama nilivyosema kwamba Uislamu utaona kwamba ni dini ya kimaumbile, umekuja kutambua kwamba hawa ni wanadamu, ndio maana ukaika talaka. Ile talaka watu wasiangalie katika upande wa negative, wakati mwingine ndio suluhisho. Unafika mahala kwamba hamna namna ya kuwafikiana, lazima kila mtu ushanifahamu, nenda ushanifahamu.
Inabidi mambo tu, huyu aende huku, huyu aende huku.
Sasa tusichukulie kwamba vile vile kwamba sisi ni malaika. Sisi sio malaika. Ndio Uislamu ukamwangalia mwanadamu usema huyu si malaika. Kwa hivyo kuna sehemu ya kutokea kwamba baada ya kupitia hatua mbalimbali, mmeleta suluhu, wazee, nani nani, lakini kila mmoja sasa amefika mahala, na si lazima kwamba ulimuoa mwanamke mbaya, kwa ulimuoa mwanamke mcha Mungu, lakini mwisho wa maneno ni binadamu, sawa.
Kuna vitu ambavyo au unaweza ukaja haujaridhika navyo.
Shanifahamu. Kwa hivyo mwisho wa maneno si ni binadamu, anaweza kuwa na tabia nzuri awali, akapata mazingira fulani, akaathiriwa, akabadilika, sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo angali hiyo vile vile tuiangalie. Mara nyingi watu tukizungumza talaka zimeongezeka, talaka zimeongezeka, ushanifahamu. Sawa, ushanifahamu. Of course kuna mambo mabaya, lakini lazima wakati mwingine tukubali kwamba kuna mazingira ambayo hakuna namna ila kila mmoja, huyu aende huku na huyu aende huku, huyu atafute mtu mwingine huku amuoe, na huyu apate mtu mwingine amuoe na yule aolewe. Hii ndio maisha ambavyo yalivyo. Kwa hivyo factors zipo kadhaa, ushanifahamu. Ni kweli tumeathirika, ushanifahamu, na dini yetu tumeiacha, sawa, lakini mwisho wa maneno kuna wengine Hawakuathiriwa na hayo, shanifahamu, na wanafahamu dini. Lakini mwisho wa maneno tumwangalie mwanadamu katika perspective yake ambayo kama mwanadamu kwamba upo uwezekano mwanadamu kukosea. Kwa hivyo Uislamu ukasema kwamba mkifika mahala hapo basi talaka hii hapa, shanifahamu, kila mmoja aende upande wake, hakuna tena, kwa sababu hakuna namna nyingine zaidi ya hiyo.
Mm. Hata kama mwendani mnaona mambo fulani hayaendi, basi ulazimishe tu ili muendelee kukaa pamoja.
Eh, aha, eh, ya kutoa talaka.
Kumbe kuna nafasi ya kutoa talaka ambayo ipo kihalali kabisa katika ubinadamu.
Mm,
Kuna ambao wanaweza kuhimili hali ile, kuna wengine ndo hivyo, ni tatizo kidogo. Nataka tufahamu kuna athari gani kwa mtu ambaye yeye ni mcha Mungu na amejiweka katika kundi la wacha Mungu na anatekeleza ibada ya swala na ibada zingine zote, lakini hayupo katika ndoa.
mm, mm, mm.
Kuna athari yoyote hii hali ya kuwa umri na kila kitu kinamruhusu, ila anasema tu mimi bado tu sijajisikia kuingia huko. Kuna athari yoyote kwa kuwa bila ndoa?
Ukizungumzia athari ya kiafya au athari ya kidini
Eh? Yaani katika ile hali ya kimaumbile ya kibinadamu tumezungumza mwanzoni huko, ndo nataka kufahamu mimi tu naweza nikavumilia.
Ah.
Kwa mfano nimefikisha umri wa miaka 30, 35, naendelea na ibada zangu, lakini sijaoa.
Na sasa ni hivi, hizi ghariza ambazo tumesema mwanadamu anayo, dhihirisho la hii ghariza kuendeleza kizazi ni mwanamme kumpenda mwanamke, mwanamke kumpenda mwanamme, na hii inakuwa ina mihemuko yake inakuja ikiwa vitapatikana vile vishawishi mbalimbali, sawa. Kwa hivyo ikiwa mtu atasoma hadithi za mapenzi, ikiwa utatazama filamu za mapenzi, bila shaka utapata fikra ile ghariza itakuwa inapanda.
Na itakuwa inaongezeka zaidi.
Sasa na kwa leo tunaishi katika mazingira ambayo hisia hizi kuna mazingira yametuzunguka ya kuzishawishi hizi hisia zetu, sawa. Kwa hivyo mtu anaweza kujikaza katika hali mbalimbali, ushanifahamu, ya kuziepuka na akawa hafanyi uchafu, sawa, inawezekana. Ishu inakuja, ushanifahamu, hatopata madhara ya kidini wala ya kimwili, lakini ishu inakuja katika upande wa kijamii. Jamii licha ya kuharibikiwa, lakini wanamchukulia mtu ambaye kaoa ana heshima fulani, sawa eh? Hii jamii ndio ilivyo, ushanifahamu. Hata ukiangalia wanasiasa zikifika siku za uchaguzi, hata tuseme mwanasiasa alikuwa ndoa yake na mashaka mashaka, inabidi kidogo wawekewe, kwa sababu jamii, ushanifahamu, jamii inayo ustaarabu wa kuona kwamba mtu ambaye decent lazima awe na family, sawa eh?
Mambo yakawa vizuri kabisa.
Na ukiangalia ndani ya family kuna mambo mengi, ushanifahamu. Kuna suala la kummaintain mke, kuna kummaintain watoto. Sasa mtu ikiwa huna zile lesson ndogo ndogo za kuwachunga watoto wako, ushanifahamu, wanakuchukulia jamii, wewe utaweza vipi kuichunga jamii kwa ujumla wake? Kwa hivyo suala hapa ni suala la kijamii zaidi, katika upande wa kighariza, akiweza mwenyewe hakurubishi vile vishawishi katika nini yake, basi ukivizuia vile unakuwa na unazuia haziji. Kwa hivyo katika upande wa kiafya hakuna athari, ushaifahamu, lakini tunazungumzia katika upande wa kibinadamu wa kijamii, mtu anatazamiwa, japo kwamba ni si suala ambalo katika Uislamu si faradhi, lakini ni suala ambalo limepewa kipaumbele katika kuhimizwa, yaani ni sunna ambayo inahimizwa sana.
Na mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi cha dini ya Kiislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunakwenda vizuri na tunakwenda kutamatisha. Ustadh, labda katika kumalizia hapa, ni mazingatio gani ambayo tunaweza tukayapata sasa kutokana na hili somo la ndoa, lakini vile vile ibada ya ndoa kwa ujumla wake?
Ndoa ina mazingatio mengi sana makubwa makubwa. Utaona kwa mfano, ikiwa mtu anayeoa anatakikana atafute mahari, atafute pa kukaa, aweze kumlisha mke. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unahimizwa ujijenge kiuchumi.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu asema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wanawake mahari, ile mali ya Mwenyezi Mungu aliyokupeni. Sawa. Kwa hivyo kuna mahari, sawa eh? Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kama ni hidaya fulani. Kwa hivyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema wala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ni jukumu la baba chakula na mavazi ya watoto wake na mkewe kwa wema, ushanifahamu, bil ma'ruf, yani kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa hapa tunafundishwa una mazingatio ya kiuchumi, mtu ajiandae kiuchumi.
Kabisa.
Hilo la kwanza. La pili ni kuwafanyia wema wazazi wetu.
Naam.
Unapoingia ndani ya ndoa, Ukapata watoto, unaona ule mchaka mchaka wa watoto.
Aha.
Ule mchaka mchaka wa watoto unauona sasa, ushanifahamu, ambao na wewe wazazi wako uliwapeleka mchaka mchaka kama ule,
Kwa hiyo siku moja na utatamani kwamba wale watoto wakufanyie hisani na wewe.
kufanyia hisani, ushanifahamu. Kwa hivyo na wewe sasa ukikumbuka ule mchaka mchaka, wazee wangu kumbe walipata kazi, inabidi sasa ile itanue ile ubongo wako kwamba leo nina haja ya kuwafanyia wema wazazi wangu, kwa sababu ikiwa mimi naendesha mchaka mchaka huu, na maana yake na mimi niliwaendesha mchaka mchaka kama huu. Hilo nyingine. Nyingine ni suala zima la malezi. Malezi, maana tukisema malezi ni kwamba ni kazi ngumu, sawa? Lakini malezi yanaanza kwa familia, na ukiangalia malezi tunalea kidogo kwa familia, watoto wetu muda mrefu wanalelewa na jamii. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake inampa msukumo mtu ambaye muelewa, lazima afanye kazi kuibadilisha jamii, kwa sababu malezi yake yeye kama yeye hayatoshelezi. Ile dhana ya malezi ni pana, ushanifahamu?
Mpana.
Peke yake kwa peke yake haitoshelezi. Halafu kuna sense ya responsibility, tunajifundisha unapokuwa ndani ya ndoa kuwajibika na kubeba dhamana, sawa eh?
Kuwajibika.
Kwamba wewe una mke, una watoto, mkeo mgonjwa na unashughulika, ambayo ile inatanua upeo wako katika maisha, uwe na nidhamu ya kuweza kubeba majukumu ama ya kifamilia ama ya kikazi, ushanifahamu? Yote inakufundisha
Na ustadhi, haya tunayozungumza ni yako pande zote, kwa mke na mume.
mke na mume.
Asije akazani hapa kwamba anazungumzia zaidi mume.
Ushanifahamu. Uchumi zaidi, ushanifahamu, ni faradhi katika Uislamu, na mwanamke haruhusiwi kufanya kazi, lakini faradhi wa kuendesha familia ni wewe.
Kwa mume. Lakini masuala ya kimajukumu, ihsani kwa wazazi, haya yatakuwa pande zote.
Ni sasa ushanifahamu. Yeye anaweza kusaidia kile chake, lakini halazimishwi. Sio ukasema kwamba wewe unapata mke wangu unapata mshahara mkubwa, mimi mdogo.
Lete hapa tu.
Kwa hivyo lazima uchangie. Ana khiari yake.
Yeah.
Sawa. Kwa hivyo yeye kama anapata milioni 3, wewe unapata 500,000, ushanifahamu. Wewe uendeshe nyumba. Sasa ule ubinadamu kwamba namsaidia mume wangu ni suala jingine. Suala jingine ni suala la kuwa na malengo. Unapooa unakuwa lazima unakuwa una malengo kwa watoto wako, usomeshe iwe hivi iwe hivi. Sasa ile inakupa katika maisha, inakupa kwamba uwe objective katika maisha. Ni fundisho lile, mazingatio makubwa. Sawa. Kwa hivyo hayo ni baadhi. Kwa hivyo sasa nini? Sasa nataka niseme kwamba ni mwito, natoa mwito kwa wale ambao hawajaoa, shanifahamu. Wasiogope, shanifahamu. Wajipange kiasi cha kujipanga, waingie katika jukumu hili, shanifahamu. Ndani yake sasa haya mambo yaliyomo mazingatio, ikiwa watayazingatia, yataweza kuwapa uoni na dira fulani ya kufungua maisha yao, sawa. Na leo tuna changamoto nyingi katika upande wa vishawishi mbalimbali. Basi ni bora mtu akawa na familia yake, akaoa na akahifadhi watoto wake, na nchi, dola yoyote ambayo ina upeo mkubwa, sawa, wa mbali katika upande wa kijamii, hata katika upande wa kiuchumi, itahimiza watu wake au itatengeneza mazingira mwanana ya kiuchumi kwa watu wake kuoa. Kwa sababu leo ukiangalia kama Ulaya ilivyo, kuna nyumba nyingi za wazee, yani maeneo ya kulelea wazee. Sasa huyu mtoto inabidi sasa mapema, maana yake ni kwamba awe alelewe vizuri. Kwa hivyo familia, taasisi ambayo mtoto wake atalelewa vizuri na wazee wake, sawa, na wazee watamwangalia, of course na yule mtoto atakuwa ni vile vile ni suluhisho la kuweza. Kwa hivyo ndoa si tu kwamba unapata ni unatatua si tu kwamba utapata watoto nini, lakini vile vile ni suluhisho na matatizo fulani ndani ya jamii ambayo yanaweza kuibuka, ikiwemo kuwaangalia wazee.
Ustadhi, mimi nikushukuru sana kwa kile ambacho umekiwasilisha kwa siku ya leo.
Asante.
Jazakallahu khair. Neno moja tu kubwa ambalo naweza nikalisema mpaka sasa hivi ni alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana Allah ndiye ambaye amefanikisha kipindi hiki kukamilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na niseme tu kwa siku ya leo tumefikia tamati. Mimi naitwa Shaban Maulidi, tulikuwa na Ustadh Masoud Mselem tukizungumza kuhusiana na mada ya ndoa. Basi mpaka wakati mwingine, kwa maana siku ya Ijumaa insha Allah tukutane tena siku hiyo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV. Lakini nikwambie tu matangazo haya ama kipindi hiki unaweza ukakipata pia katika mtandao wa YouTube. Ukiingia pale unaandika Mlimani TV UDSM, utatupata pale kwa uzuri na vipindi hivi utakuwa unavipata. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.